Na mziki wake. Hii imekaaje kwamba record label yake chini ya Diamond Platnumz wanamkataza ama vipi? Au yeye kama anatamani na yeye one day kuwa na Mbosso HQ au Mbosso na biashara, lakini kwa sababu tuko naye hapa atuambie, je, matamanio hayo anayo au kwamba lebo yake inambana ama imekaa vipi?
Natamani na namshukuru Mungu na nilipofikia sasa hivi uwezo tayari tumepata kufanya hivyo vitu, lakini mimi naishi sana kwa hofu. Naishi kwa hofu kwa kuamini. Sitaki nifanye kitu ambacho watu ambao naishi nao vizuri wakaanza kuniwazia tofauti. Sio kwa ubaya. Chino kafanya kitu kizuri sana. Ni rafiki yangu, nimempongeza, nimependa alivyofanya. Sisi wasanii ambao tupo ndani ya lebo kuna dhima moja inakaga vibaya sana. Mimi naweza nikana tamani niwe na ofisi yangu, lakini nikishafungua ofisi yangu tu inaanza huyu anataka ajitoe. Sijui unanielewa?
Jiona mkubwa.
Sasa hivi nikashaanza asiajiona kakua dogo. Kwa sisi tunaelewa na tunajua watu ambao wanaongeaga hivyo maneno yani, na changamoto pia sisi tuna bosi wetu. Bosi wetu yeye ni Mswahili kama sisi. Kila neno anaweza kanipokea kwenye njia ambayo yeye anaona kwake ni sahihi au sio sahihi. Kwa mtu unaweza ukawa unatamani uwe na ofisi yako, da, niwe na ofisi yangu hii hapa hii. Ofisi ambayo mtu akitaka kumbook Mbosso aje huku. Sio aje Wasafi. Sana sana kama hapa hii ni radio. Mtu asije hapa, hii ni media ambayo na TV na radio. Mtu asije hapa. Aje tu kwenye ofisi yangu anakutana na meneja yangu Kasim pale. Bwana, hapa ndo ofisini kwa Mbosso, ikitoka hapa kitu ndo kinaletwa kwa Diamond. Hakutana labda na mfano msaidizi labda Faridi au mtu yote, unaelewa? Lakini ofisi ya Mbosso ndani yake hapo kuwe na studio yangu, hapo hapo kuwe na ofisi yangu nyingine, kuwe na wafanyakazi wangu wa graphics, kuwe na madirector wangu ambao labda tunatakiwa tukue kwenye hiyo level. Lakini je, inapokelewa kwenye hiyo njia? Inaweza ikaleta shida tofauti. Kwa nikiona kuna kitu kinaweza kikaleta ukakasi mbele na hakina ulazima mimi kukifanya kwa sasa hivi, naacha, siwezi kukifanya. Lakini ukifikia muda bwana Mbosso unatakiwa ufanye hivi, nitafanya.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo Mbosso alivizungumza na yeye akasema kwamba anakuwa na hofu sana endapo ambapo anapotamani kuwa kufanya vitu vingi vingi tofauti mbali na muziki wake, na tunaelewa kuna namna ambayo sometimes mtu unaweza ukafanya kitu alafu mtu mwingine akakichukulia tofauti. Kwa mfano yeye anasema kwamba sio kwamba hataki, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo labda anaweza akasema kwamba leo hii nije kuwa na lebo yangu au niwe na kitu tofauti mbali na muziki, watu wanaanza kuona kwamba anajifanyia mkubwa huyo, au watu wengine wa pembeni wakaanza kuongea maneno ambayo mkurugenzi akaja kuona kwamba like okay, so hivi ndivyo unavyotaka. But anyways, lakini kwa sababu tuko naye hapa alifafanue hii hofu inatokana na nini na kwa nini ahofie.
Ukikosea kuwasilisha inaleta taswira mbaya. Mtu kama bosi wetu sisi tayari kuna wasanii washatoka Wasafi, which walianza kama hivyo. Da bwana, nimefungua kistudio bwana. Baada ya mwezi akasema bwana na msanii wangu bwana. Kwa naye anaweza akaona ndo hatua zile zile. Sijui unanielewa. Kutoka si kitu kibaya, hata yeye mwenyewe unatokaje? Mimi sasa sitaki nimweke kwenye hayo mawazo. Japokuwa kibinadamu anaweza kaa anakaa anakuwa na hayo mawazo. Ujue sisi wasanii tunapitia changamoto pia kwenye hali ya kibinadamu, sana sana kwenye step za kukua. Kuna namna ukiwa unakuwa unatakiwa uwe makini sana. Kuna vitu